Asante kwa kutuwezesha tunakuwa hapa, ulikuwa uko pamoja na sisi Baba. Ulisema kila chochote utakapofanya tukutangulize uwe wa kwanza, nasi wa pili wa malaika wakufuate. Baba, ukasema mkiwa wawili wewe ni watatu, nasi ni zaidi ya wawili. Tunaamini ya kwamba unakuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unayetenda, unayefanya na unaendelea kutimiza kile kyote uliyoahidia kwa kanisa hili la PCC. Baba, bariki kiongozi, bariki mhubiri, bariki uimbaji na kila chochote kitapita hapa tunavibariki kwa jina la Yesu. Baba, uende ukamsindikize ule kijana aliyeenda kusport, naye utamsamehe na kisha utaenda pamoja naye, ni katika jina la Yesu, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amena. Amena.
Basi tusimame wa wokovu 149 nasema ninao moyoni daima. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni mbona pata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni napata kukaa na nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini na tunzwa shambani mwa Mungu, na sasa kwangu wanajua na mbingu ninalizalia matunda. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hii kipande cha nne kinatuambia seme, naona maisha ni yenye maana ni kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe.
Amena.
Chini ya jua maana ya mwanadamu ni kumtumikia Mungu, hakuna chochote, kwa maana sisi sote tuko wanani? Wapitaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Basi tunaingia tena wimbo wa pili, sijui kama mtaifahamu, inaitwa ni 21 juu ya mbingu zote. Tunaenda juu ya mbingu zote, nyota na jua pia, hapo yafika kweli maombi ya mwenye dua, roho ya mwanadamu yamufikia Mungu, uko yabisha lango na kumtafuta Baba, uko yabisha lango na kumtafuta Baba, moyo kitao tukifualinje. Bwana asifiwe. Ni wimbo wa mjue, mimi mnaikoroga na iko kule kunani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba namba 13. Nani aweza kuniweka huru? Ni Asifiwe.
Amen.
Basi tusimame tuombe, tuombe maombi, tuombe msamaha, tuombe Roho Mtakatifu na tukemee nguvu za giza. Kila mtu akiri kwa kinywa chake mwenyewe. Asema kuna nguvu kati damu ya Yesu. Tuombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba Mtakatifu,
Mtakatifu uliye mahali hapo, umesema ya kwamba
Kongo data, kongo rema, kongo
muda wa kuomba.
hakuna aliye mzuri kama wewe Baba.
na mwitu. Nagendere kukwivuga no
Hatustahili, tunavaa miili ya nyama, tunaomba samee
Uinuliwe Yesu na
kukutambira no
maisha yetu, samee akili
kubarikiwa, kwa
kukunamira
zetu.
sababu wanadamu mara kwa mara tunafanya vitu ambavyo havistahili.
kubyoshi byogwituga
Tunaomba wewe ni wa rehema, si
Jemadari mzuri,
kola uli Mungu mwiza.
Mungu wa hasira.
tusaidie na
Linagalula
Tunashukuru kwa maana
kupigania kiongozi mzuri.
kokera mubuli bwakulebisomuza mudadi.
tumeneemika siku ya leo kanisani.
Wewe ni Alfa na Omega,
Ndagale kukukolera,
Baba, siku ya leo wengi wametarajiwa
wewe ni mwanzo na mwisho.
kukwitambira.
kufika lakini hawakufika.
Data nagendere
Tunakuja mbele yetu ya kwamba msamaha Yesu, kwa
Wamoja katika shughuli
kumanuka hasi na huno lukongo.
sababu sisi ni watenda dhambi.
za mwili na wengine magonjwa,
Gendere kungejerera no
Tunaiba,
lakini
kungonga
tunatombola, tunasirika, tunatamani, tunasema ni kazi yako.
tunashukuru kwa maana tumeneemika, sisi si wazuri kuwapita. Jina lako
Mtakatifu mahali
Bisosa
libarikiwe, kundi lako liko chini ya miguu yako.
hapa umesema ya kwamba yote yanawezekana.
Ni muda wa kuomba rehema, tunavaa dhambi, hatustahili kuita jina lako Bwana.
Tunapokutegemea wewe kuwa kiongozi mzuri, utatusaidia katika maisha yetu.
Same makosa yetu na dhambi zetu.
Umesema ya kwamba tunapokutegemea wewe utakuwa pamoja na sisi, kiongozi mzuri. Uinuliwe na kubarikiwa mwamba, uinuliwe na kupewa sifa na shukurani.
Baba, utakapokuturumia, hurumia kundi lako lote, hurumia kanisa lako.
Baba, sisi ni watenda dhambi mara kwa mara, tunakosea, tunaiba, tunatompola, jemadari mzuri.
Baba, tunatenda mengi yasiyokupendeza, sisi wapuuzi tunaenda katika kinyume na mapenzi yako.
Tunaomba utusaidie na kutubadilisha Baba.
Osha midomo yetu, osha miili yetu, osha akili yetu tutakapolitaja jina lako.
Utusaidie Yesu na kutupigania Yesu. Utusaidie mwamba.
Uwe umetukubali Bwana, kama yule mfarisayo na ule mtoza ushuru.
Wewe ni kiongozi mzuri Baba. Wewe ni mfalme kwa wafalme Baba.
Mtoza ushuru akasema, Baba, mimi sistahili kusimama mbele zako.
Ni katika jina la Yesu, ni katika jina lako mwamba.
Na sisi Baba tunakuja tustahili kuita jina lako, lakini tunaomba ile damu ya hisopo iliyowekwa msalabani ioshe kila moja usubuhi wa mchana wa leo.
Uinuliwe Yesu na kubarikiwa. Uinuliwe Yesu na kuinuliwa Baba. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu.
Utusamee makosa na dhambi Bwana.
Oh, asante Yesu, asante Baba.
Osha midomo yetu, osha mioyo yetu, osha mili yetu Bwana, akili zetu na mawazo, utu wetu na dhamiri zetu, basi na nafsi zetu.
Wewe ni Alfa wa Omega.
Utakapokuturumia kundi lako, tunaomba Roho Mtakatifu kutuongoza. Bila Roho tutaweza tujue kuomba. Tunaomba Roho Mtakatifu atuombee kwa Baba. Baba, wewe pamoja nasi, hakuna mwingine kama wewe. Utakapokutuongoza tunakemea zile nguvu za shetani zishindwe, za kuleta udhaifu, za kuleta masababu, kuzubalisha watu Bwana, magonjwa, pepo za kila aina. Baba, tunakemea, tunaomba presence yako kushuka. Tawala mkutano kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bariki wapigaji wa vyombo, bariki wahubiri, bariki msimamizi, bariki huduma zote mchana wa leo Bwana. Tunaomba mkono wako wa kuume utakuwa juu. Usiache shetani nafasi, pepo ya fujo, pepo ya masababu, kujizaraulisha, shetani kuiba zamu ni habari za giza. Tunakemea kwa jina la Yesu, tunabomoa kwa jina la Yesu, tukiomba presence kutenda kazi. Baba, acha utawale wana wako, acha Roho wako atende kazi Bwana. Baba, tunakukaribisha, karibia Baba wa malaika waleza, karibia, uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuikemea magonjwa na pepo, nasema asante, tupendo na tuja takuwa nasi, hautatupungukia. Wewe ni Mungu wa kuitwa na kuitika. Jina lako lenye nguvu ni katika jina la Baba na lenye Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kanisa tupo
Tupo
kabisa katika Yesu ndani.
ndani ya Yesu mwaka 2021 na kuendelea. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi karibu, karibu mzee, ukikaribisha wageni.
Oh, shangilia Yesu analea. Yesu analea, shangilia Yesu analea. Yesu analea.
Shangilia Yesu analea.
Imba mama, haleluya.
Yesu analea, shangilia Yesu analea, Baba Yesu analea.
Oh, shangilia Yesu waokoa. Yesu waokoa, shangilia Yesu waokoa. Yesu waokoa.
Shangilia Yesu aokoa.
Mwangalie mwenzako.
Yesu aokoa.
Haleluya.
Yesu aokoa.
Yesu waokoa. Makofi kwa kanisa ya Bwana. Yesu ni mwema, mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Mwambie kwamba Yesu anafanya nini? Analea. Yesu anatusaidia katika maisha yetu. Kitu cha kwanza napenda kushukuru Mungu kwa kanisa lote nzima. Mungu awabariki kabisa kufika katika ibada ya siku ya leo. Kuna baadhi ya watu wengine wanalala, wengine wanasafiri, wengine wanafanya vitu ambavyo havistahili, lakini uliona ni vyema ukaenda ndani ya kanisa siku ya leo. Mungu akubariki kabisa. Umeacha shughuli zako, umeacha kazi zako, Ukasema kwamba ukiwa kunani kuhuzuria na sisi ama kuabudu pamoja na sisi, Mungu akubariki kabisa. Na ingine napenda kutia moyo nikwambia kwamba kazi ambayo unafanya sio kazi ya sisi ama mtu mwingine, bali ni kazi ya Mungu, kwa sababu unaandisha kibali kwenda wapi? Mbinguni. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda ushangilie tena, napenda ushangilie.
Amena.
Haleluya. Na kwa sababu ni muda wa corona, napenda kila mtu usimame useme karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo, mwambie mwenzako karibu katika nyumba ya Bwana.
Welcome, welcome.
Hapo mahali ulipo ndio pako mahali pako. Piga Bwana makofi ya shangwe tena.
Hapo ndio mahali pako.
Haleluya. Haleluya Yesu. Twende sasa. Napenda tuchangamke kidogo. Napenda tuchangamke kidogo. Simama kanisa ya Bwana. Haleluya. Napenda tu tupige ngoma, kila mtu achangamke mahali alipo. Tupige ngoma, tupige ngoma. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende. Napenda kila mtu acheze. Cheza. Kama unataka twende. Cheza mahali ulipo, twende. Sho, sho, sho. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi, endelea na ibada.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Inakuwa muda wa karibisha wa kushukuru. Bwana wabariki. Najua kuanzia ile siku tulikuwa hapa na kufika leo, najua Mungu ametenda mambo mengi ya kuzidi hata hii nyumba. Bwana asifiwe. Si aliyekuwa na shukurani tunasema karibu na Bwana atawabariki.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
I can't hear myself, but napenda kusema asante kwa sababu God is good. Mungu ni mwema. Wanasemaga hata wa familia yako anakwama, lakini wewe ukimwombea Mungu anamsaidia everything. I thank God kwa sababu there was something I was praying for. Nilikuwa naombea something and ooh, God is good.
All the time.
So I want to sing, lakini siwezi kujisikia baya maso.
Sorry.
Thank you Lord, nashukuru kwa sababu I had to thank God. Ilibidi nimshukuru kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Kitu ambacho huyo mtu amepitia, aliweza kuvuka. It's a big thing. Ni kitu kikubwa chenye hakuna mwanadamu anaweza kukifanya, bali ni Mungu mwenyewe. So I thank God, I thank God. Mungu alisikia maombi ya mwa and maombi ya watu wengine kwa ajili yake.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Barikiwe. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitachoka kumpa Mungu shukurani zake kwa sababu Mungu anaendelea kuwa Mungu na hayawahi kudanganya. Najua hii nchi tuko nayo ni nchi ambayo inaenda tofauti na nchi zingine. Ninajua wiki iliyopita nilishukuru ya kwamba nilienda kwa hospitali wakaongeza ngozi, na nilipoenda hii siku ya tatu tena, mimi kwa mawazo nilikuwa najua ya kwamba wakishaweka ngozi wakifungua ukutani na kamata hawatoshaki tena, wanaenda tu kuweka mabande ili kauke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipofika mule nimeona ni ajabu tena ni tofauti na wengine wote. Nilipoingia mule walifungula bande, walipofungula bande kulikuwa badokteri tano, baine ba mule mu emergency na mmoja ni ule mama Lena ambaye daktari kona nitunza hii kidonda. Walipokuja mimi najiuliza mbona tena walikuja sawa vile vile walikuwa mingi, inakuwa ni kufungula tu na kuendelea tu. Walipofungua wote wakasema kweli Mungu asifiwe, kidonda kinakauka, ngozi na kamata. Na mie kwenye niko nikasikia amen, amen, amen. Nikasema Mungu barikiwe. Pale pale niko nafanya niko naomba kindani ndani. Basi ilipokuwa minite kidogo tu naona analeta penzi tena. Naona analeta kile kia kupiga magrafi tena. Najiuliza ni nini tena hii itakuwa yafanye hivi na kitu bado hakiakauka bule bunabandukaka wakati ngozi inabanduka nabo bunatoka ikishakauka. Naona tena wanaleta kakopo ka hivi. Angalia venye kwa mko sawa vyeupe ndani.
Sema tuachie Mungu. Naanza sikia anaanza na ile season. Keti, keti, keti. Anaanza tosha ule uchumba. Mimi nasema mbona kwetu bakishaweka kisha kamata ngozi banabuachiaka pale pale, siku inakauka ile ngozi mkumenyeka nako kanamenyekaka. Banautosha. Nadhani vile anatosha ile ngozi ataiacha. Naona naleta season na ni penzi. Anabandula ile ngozi yote tena. Nasikia mroho inaniuma sana. Nishaona kama inakauka tena unamenya. Namuuliza dokta, juu ya nini tena unafanya hivi? Aseme si njoo tunajifunza hivyo, kama ilikuwa inakuwa generation ya mpya hatujue. Njoo wakaitosha ile ngozi. Basi naona tena anafungua kale kakopo ka hivi, anatosha tena ngozi ya mweupe tena. Anabandika tena pale. Madaktari hawana huruma. Anakamata ile mashini ya kupiga bumagrafe tena iko natandika mpaka mkidonda tu, hapige pembeni. Jo nikalalamika, ye nakufa. Nasema sorry, sorry. Nasema sawa. Basi pamoja na hiyo ninamshuhudia Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kuitwa Mungu tu. Ni alipomaliza wakafunga, wanaambia wiki moja tena usifungue wala usiweke ako maji na usikanyage zaidi, unatembea hapana. Siku ya tatu tena tunakutaka hapa. Sema sawa, vile mshamaliza acha nitoke. Njo iliniuma ile siku yote bulikucha, niko nasikia maumivu tu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ninafika hapa na ninasimama, na ninashukuru Mungu kwa sababu mwe wote muko wazima. Amen.
Amena. Barikiwe. Basi karibu mwingine. Kama kuna mwingine basi tunasema asante. Shukrani wote wameshukuru. Wakia Bwana hata na wengine wa kushukuru, najua wanashukurani, lakini shetani ameiba zamu. Tutapoangalia kuanzia siku ya kwanza mpaka leo ni mengi Mungu anatutendea. Tumrudishie sifa za midomo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtanihurumia kwa kweli, kikohozi kinasumbua, nasikia sauti inayoyoma kabisa. Tutamwombea basi. Karibu Mama Devi, ombe hiyo mashukurani yote.
Nasema asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Baba, angalia mchana wa leo, watoto wako wamesimama hapa na kutangaza makuu ambao wanaendelea kuwatendea. Baba, wewe utaendelea kuwa ni Mungu. Asante kwa kuwa mawazo yetu sio sawa na mawazo yako. Baba, naomba shukrani zetu zote zisiishie hapa, tuendelee kukutangaza. Sisi ni waombaji, lakini wewe ni mtendaji. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Msimame wa binti wa mama. Nitatangaza neno lake Bwana katika lugha mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Hallelujah. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Yo, nitatangaza neno lake Bwana
Hallelujah.
Jesus, Jesus.
Amen.
katika lugha mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Yo, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Hallelujah.
Nitatangaza neno lake Bwana.
Kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Amen. Nitatangaza
Ubarikiwe sana. Inakuwa
Amen.
Angel na kwaya Getsemane. Bwana wabariki.
Amen.
Test 1 2, test 1 2.
Ingine microphone.
Amen.
I raise a hallelujah in the presence of my enemy. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praise war. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I raise a hallelujah in the presence of my enemy. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praise war. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Sing a little louder in the presence of my enemy. Sing a little louder, louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. Sing a little louder in the presence of my enemy. Sing a little louder, louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. Sing a little louder. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praise war. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive.
Karibu.
Imba mzuri.
Aongozwaye,
Aongozwaye na Roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa Mungu.
aongozwaye,
Aongozwaye na Roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa Mungu.
sisi wa Pentekoste,
Sisi wa Pentekoste twastahili kuongozwa na Roho.
sisi wa Pentekoste,
Sisi wa Pentekoste twastahili kuongozwa na Roho.
Roho wa Mungu,
Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, tutakuwa washindaji.
Roho wa Mungu,
Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, tutakuwa washindaji.
tukiishi kwa Roho,
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho,
wala tutatimiza,
wala tutatimiza kamwe tamaa za mwili.
hatutatimiza kamwe. Tukiishi kwa Roho,
Tukiishi kwa Roho na kuenende kwa Roho, wala tutatimiza kamwe tamaa za mwili.
tukiishi kwa Roho, wala tutatimiza, hatutatimiza. Roho wa Mungu,
Roho wa Mungu ameondoka kwetu pasipo sisi kujua.
Roho wa Mungu,
Roho wa Mungu ameondoka kwetu pasipo sisi kujua.
kwa ajili ya mambo,
Kwa ajili ya mambo ya kuiga tumemwacha Roho.
kwa ajili ya mambo,
Kwa ajili ya mambo ya kuiga tumemwacha Roho.
tafuteni kwa bidii,
Tafuteni kwa bidii na kwa haki kumpendeza Mungu.
tafuteni kwa bidii,
Tafuteni kwa bidii na kwa haki kumpendeza Mungu.
tukiishi kwa Roho,
Tukiishi kwa Roho na kuenende kwa Roho, wala tutatimiza
oh, tukiishi kwa Roho, wala tutatimiza, hatutatimiza.
kamwe tamaa za mwili.
Tukiishi kwa Roho,
Tukiishi kwa Roho na kuenende kwa Roho,
tukiishi kwa Roho, wala tutatimiza,
wala tutatimiza
hatutatimiza.
kamwe tamaa za mwili.
Barikiwe.
Amen.
Karibu mtupatie korasi moja ya kutoa sadaka.
Daudi
Saa inaenea, Baba tenda kazi.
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 Utukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Utukaribie Yesu wetu, tunakuita.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Saa inaenea, Baba tenda kazi.
Amen. Amen.
Saa inaenea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea, Baba shusha moto.
Saa inaenea, Baba tenda kazi.
Utukaribie
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Basi karibu kuombea sadaka na shukurani.
Asante Yesu, wewe ni Mungu mweza yote, tunashukuru kwa muda kama huu. Tunasema bariki wana wako kwa kufika mahali hapa siku ya leo. Vile vile Yesu, endelea kubariki matoleo ya siku ya leo. Mahali pametoka pamepungukiwa na kuomba endelee kupajaza kama vile nanga itolewa baharini. Asante Yesu, mimina mifuko yao, endelee kuijaza Yesu. Mahitaji yote wanayokuwa nayo, ukikumbuka kwa hii kidogo amekutolea siku ya leo. Bariki waliotoa cha kumi. Baba, unajua Yesu ni kitu ngumu katika maisha ya Marekani kwa sababu ya shida mbalimbali inayotukumba Baba, lakini naendelea kuwapatia nguvu na moyo ya kukutolea moja ya kumi. Baba, endelea kumimina mifuko yao pia, wabariki Baba, na wale wote wametamani kukutolea siku ya leo lakini hawakupata na kitu ya kukutolea, endelea kuwabariki nao siku nyingine wakakutolea. Tunaamini kwamba utatenda. Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Inakuwa saa muda mzuri wa kusikia nyimbo za sifa na maabudu. Ndio wakati tunainua Mungu wetu tutendea maishani mwetu. Tie nyimbo za moto moto.
Amen. Jesus. Kanisa tupo.
Tupo.
Kanisa tupo. Simama kwa miguu yako kimpigia Bwana makofi ya shangwe tena.
Amena.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen.
Mwamba, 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 ayo, Yesu ndiye mwamba. Mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, ayo, Yesu ndiye mwamba.
mwamba, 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 ayo, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 ayo, Yesu
Maneshimwe ko.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji wa kukusifu, watakatifu wa kuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji wa kukusifu, watakatifu wa kuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Mwambie Yesu umeinuliwa kwa sababu wewe ni mwema. Oh, haleluya. Baji Baba.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, umeinuliwa juu, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji,
Uumbaji wa kukusifu, watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
uumbaji,
Uumbaji wa kukusifu, watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji wa kukusifu, watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa.
Mwambie Baba anainuliwa tena tena. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Hallelujah.
Uumbaji wa kusifu watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu, umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji,
Uumbaji wa kusifu, watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji,
Uumbaji wa kusifu, watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji,
Uumbaji wa kusifu, watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Mfalme, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Tunakubariki Baba kwa muda huu, ninajua mbele katika maabudu na
uumbaji. Haleluya Yesu,
Muumbaji wa kusifu, watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
unatenda maajabu Baba, tunakuhitaji Baba Baba, sema neno moja tu Baba,
umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
shuka Baba Yesu. Baba, tunasema asante. Unastahili kuabudiwa na
uumbaji,
Muumbaji twakusifu,
kuhimidiwa, unastahili kusujudiwa
kusifu
watakatifu
Baba yetu.
watakatifu kwa kuabudu
Baba, tunakuabudu matendo makuu umenitendea
twakuabudu Mfalme, umeinuliwa
umeinuliwa.
tangu Afrika
juu.
Kama Mungu unaona Bwana, paza sauti yako kumulilia Bwana.
mpaka leo. Sharti nikutukuze, sharti nikubariki, sharti nikuinue Baba yangu kwa mambo yote unatenda, kwa mambo yote unaenda kufanya Baba.
Mungu apewe sifa na mamlaka yake, kwa sababu ni mfalme kwa wafalme. Hakuna aliye Mungu mzuri kama yeye Baba. Katika jina la Yesu Baba, tumekuja mbele zako kuabudu Baba, kwa sababu utukufu ni wema na
Baba, usichoke kuendelea
Muumbaji wa kusifu,
maajabu yanatutendea katika familia zetu.
yale
Oh, mtakatifu
watakatifu
umenitendea Baba, nami
mzuri, nani aliye mzuri kama wewe Baba?
twakuabudu
ninachokutumikia,
Uinuliwe kupewa sifa na shukrani, kiongozi
umeinuliwa
nachokutumisha Baba yangu, uende kutenda Baba na kufanya kama vile utakavyo kufanya Baba.
mzuri. Asante Baba, upendo ni wako na ushinda wako mwamba. Hakuna mwingine Mungu mzuri kama wewe Baba.
Jina lako Baba libarikiwe, jina lako Baba lihimidiwe, sifa ni zako na
Uinuliwe na kubarikiwa Yesu. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina lako Baba.
Muumbaji wa kusifu,
utukufu.
Oh Yesu,
Umenipa mali, ukanipa nyumba,
watakatifu
katika jina la Yesu
ukanipa mke, ukanipa watoto, ukanipa
twakuabudu Mfalme, umeinuliwa.
umeinuliwa juu.
travel. Baba, sharti nikutukuze, kanilipia ndege tano kunifikisha hapa.
Asante, asante, asante Yesu. Oh, kombora yo solution.
Uwezo ni wako na mamlaka zote ni zako.
Oh Seigneur, tunakuja mbele yako kuabudu, tunakuja mbele zako kusifu Baba, tumekuja mbele zako kutukuza Yesu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa, unastahili kupewa sifa. Jehova Jire, Jehova Nise, Jehova Sama yote, Jehova Shalom, Shalom, Shalom.
Utukufu Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka Yesu, ni katika jina la Yesu. Umesema hakuna mwingine mfalme mzuri kama wewe Baba.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuchezewa, unastahili kuhimidiwa.
Umesema hakuna Mungu mwingine mzuri kama wewe Baba.
Baba, ni muda wako mzuri wa kushuka kusema na watu wako, wa kushuka kuleta nguvu, wa kushuka kuleta uponyaji.
Na kupatia sifa zako na heshima. Ni kipindi chako kizuri Yesu ya kuabudu. Ni muda wako mzuri Yesu wa kuhitaji katika kipindi cha siku ya leo Baba. Mimi ni mwanadamu mwamba, umeinuliwa juu Baba, mkombozi wa ajabu, umeinuliwa juu Yesu.
Wewe ni Mungu tofauti na wengine. Baba, tunashukuru, tunakutukuza Baba, tunakubariki kwa yote unatenda, tunakubariki kwa yote unafanya.
Asante mwamba wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu Yesu usiyebadilika. Oh Yesu, wengine wanadamu wanabadilika, lakini wewe Yesu unabaki kuwa Mungu wa ajabu.
Jina lako Baba libarikiwe, jina lako lihimidiwe.
Lakini wewe Mungu umebaki kuwa Mungu wa ajabu.
Kwako yote Baba yawezekana, na kwako yote ifanyike kwa mapenzi yako.
Wewe ni Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Wewe ni Mungu wa Elia. Wewe ni Mungu wetu ambaye anatushindia katika maisha yetu.
Sitaacha kukuabudu, sitaacha kusema asante mara mia kwa yote uko unanitendea, kwa yote unatendea watoto na mama.
Wewe ni Mungu ambaye anatupigania katika maisha yetu Baba. Kuna baadhi ya watu wengine wameanguka kimaisha, kuna baadhi ya watu wengine wameanguka kwa mwenendo, kuna baadhi ya watu wengine wameanguka kwa kuongea, lakini Mungu umeinuliwa kwa sababu umetupatia nguvu na mamlaka yako.
Unastahili kubarikiwa, unastahili kuhimidiwa. Sifa ni zako na utukufu
Sifa na utukufu wako inakurudia ni katika jina la Yesu mwamba.
ni katika jina la Yesu.
Asante watumishi wa Mungu. Mahali ulipo kama uko mtumishi pale mahali ulipo, pasha mkono wako juu. Tia mkono wako juu kabisa, ukipaza mkono wako juu, tunamkuonyesha Mungu akapita pembeni na kuombea mashukrani zote na kuombea sifa na maabudu zote na kuombea vipengele vyote na kusimamisha mhubiri vile vile. Karibu mtumishi wa Mungu. Asante mtumishi wa Mungu, na tupashe mkono wako juu mahali ulipo mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, pita pambele. Karibu, karibu, karibu. Asante, asante, asante. Oh Jesus, asante kabisa. Oh Yesu. Amen, amen. Karibu.
Jambo kanisa ya Bwana.
Jambo sana
Baba, ninasimama mbele yenu Bwana. Mimi sitaweza, lakini naomba uweza kutoka kwako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo umetuongoza, tumefika hapa mahali tulipofika hapa Bwana, tunasifu neno lako, tunashukuru, tunaomba Baba katika yote sasa Bwana, shukurani zote nazikabidhi mikononi mwako. Ni wewe utakaporudisha shukurani zetu, ni wewe. Mwongozi ni wewe Bwana. Na tunafika mkipindi cha kukaribisha mhubiri. Peke yako atasimama mahali atasimama. Neno atakapotoa ni wewe utakapomuongoza. Peke yake hataweza. Lakini katika jina lako wanajua, tunaamini ni wewe utamuongoza. Atapotoa neno Bwana, atoe kama vile mapenzi yako, asiongeze wala asipunguze. Anene kama vile mapenzi yako ilivyo. Niyo Bwana, maana mimi niko mdogo mbele zako. Sitaweza mfalme wangu. Maneno ninapotoa mfalme wangu, ibarikiwe na wewe. Maana mimi peke yangu singeweza kutoa neno kama hii wala shukurani kama zile, lakini naongozwa na wewe. Baba, uende kuniendelea kuniongoza. Uendelee na kunibariki, wanatoa neno moja moja, niwe nasema hata neno moja tu. Maana sijui kama shetani ananifunga, lakini najua hakika utanifungua tu.
kwa jina la Yesu.
Hakuna mwingine, ni wewe tu tumaini langu. Maana mahali kufika hapa nilifika ni juu yako, na makazi nitakayokutumika hapa Bwana ni wewe, wewe utaniongoza na kunibariki. Maana hakuna mwingine atakayenibariki isipokuwa ni wewe tu Baba.
Nakulilia Baba, nakuita Baba, nashukuru kwa yote, kwa muda kama hii nasimama hapa Baba, hizi dakika, ubarikiwe na nibarikiwe na wewe katika jina lako, amen.
Amen.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Tasimama, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante, asante kwa neno nzuri na mafundisho mazuri siku ya leo. Tumeshabarikiwa kanisa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumebarikiwa kabla hata tuyaingia kwenye hapa, ni kumalizia tu kwa sababu leo tuna kipindi kizuri. Tuna vipindi vizuri kabisa. Mungu awabariki. Tumpigie Mgaka kabisa leo. Nimeona Mgaka amependeza kabisa, makofi ya shangwe tena. Haleluya. Nimeona mama na amependeza kabisa, makofi ya shangwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Naona kanisa yetu wanangaa kabisa, na matumaini Ndovesa, mke wangu, mke mdogo anko, Mungu awabariki kabisa. Haleluya. Ni kitu kizuri kabisa. Na nakushukuru sana. Mara kwa mara nakufurahi kabisa katika nafanya kazi ya Mungu, na nafanya kazi ya Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ananiwezesha. Ninapoangalia natembea, nashukuru, natembea vizuri, nakuwa na familia. Ninapokumbuka baada ya zamani, sisi tulikuwa zamani watoto tulikuwa tunafanya, tunaenda tunamwambia mama, mama tunasikia njala, mama tunafanya, anatuwekea kila kitu. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni ma story ambayo tulikuwa nayo. Na leo na kipengele kizuri tunapata tuongelee siku ya leo. Inasema kwa ajili ya story. Haleluya. Na story ambayo napenda niongelee kwenye maombi, nimeongelea kifupi tu, lakini leo napenda tuende deep na tuende kuangalia namna gani story. Ninaposema story ni Kiingereza ama ama histoire mkifaransa ama mkiswahili unasema kwamba nini ni hadithi. Haleluya. Piga makofi ya hadithi. Haleluya, piga makofi ya shangwe. Nakwambia Kiswahili na ni kigumu. Nakwambia ni hadithi. Unasikia unataka unakameza kabisa. Haleluya. Kama hawakupitia hiyo sehemu nitakwambia ni shida kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu niko mzima na namshukuru Mungu kwa sababu yote Mungu ameniwezesha. Tena nipigie makofi ya shangwe anko kabisa, Mungu akubariki kabisa kwa production nzuri kabisa, Mungu akubariki. Unajua kama unaweza unajitia tu nitafanya hiki, utafanya kila kitu unaweza. Haleluya. Kwa sababu Mungu yuko pale, ni muweza yote, atatusaidia. Na ninapoanza programu ya leo ama kipindi cha siku ya leo, napenda nianze kidogo nikwambie, kila mtu katika dunia tunakuwa na stori zetu. Haleluya. Kuna baadhi ya watu wengine wametoka Afrika wana story fulani kwa kufika hapa Marekani. Kuna mtu mwingine ametoka Afrika kuja Marekani kwa kutembea ama kwa kusoma, ama kuna mwingine alikuja hapa Marekani kwa sababu alikuwa ni mkimbizi na OIM, alikuwa na mkono. Hiyo ni story kila mtu anayo. Lakini kwa sisi Wakristo tuko ndani ya kanisa, story yetu ni nini? Wakristo wengi tunaingia ndani ya kanisa, wanahubiri, wanatuambia maneno ya Mungu, lakini tunajua kwamba story yetu itafanya nini? Tutafika ni mbinguni, ndio makao yetu ya destiny yetu. Sio vile? Makofi ya shangwe tena. Kila mtu anapenda kwamba tunapoenda mbinguni ndio makao yetu na ndio kwa mwisho yetu. Lakini tunataka kujua kwamba je, between kutoka hapa na kufika mbinguni kuna nini katikati yetu? Haleluya. Kuna nini ndani ya hapo katikati, between hapo mjia? Haleluya. Ni kama vile kutoka nyumbani, utoke nyumbani uende kanisani. Kuna kuwa space fulani iko pale, kuna njia fulani. Na hiyo njia iko pale fulani, unajua kutakutisha mabarabara yanaharibika, ama kutisha ajali, ama kutisha watu wanapigana, ama kutakuwa vita. Au juu unasema kwamba naamuka niende kanisani. Kuna baadhi ya watu wengine wanaamuka na sanda kazini. Au kama gari yako imepasuka, haleluya. Unaamka tu kwenye unakosha gari hivi, gari linapasuka hiyo pine. Hautakuwa na nguvu. Hiyo ni story ya kila mtu. Lakini napenda nikwambie story fulani ambayo itakusaidia mtumishi wa Mungu kuendelesha kufanya kazi ya Mungu kwa kipindi kama hiki. Kwa sababu kipindi hiki ni kipindi kigumu sana. Haleluya. Ninapoangalia zamani wakati tunaenda kwa masomo, tunaona tumebeba story ya vitu vilipita kama miaka na miaka. Je, vile vitu uliviona? Hata Biblia kuna mwingine mtu anakuambia sasa, wewe unajua Mungu alitengeneza Biblia. Haleluya. Wewe unajua Mungu alitengeneza Biblia. Unajua ni nani? Haujui. Haleluya. Lakini ni story ya watu wanakuambia na unaamini ile story, unasema kwamba ni kwa sababu ni Biblia ya Mungu ama ni maneno ya Mungu na unaiamini kwa haki na kweli. Piga makofi ya shangwe tena. Na ndio maana vile vile hata watu wengine wanaposimama mbele kwa kuhubiri wanakuwa na story zao huko nje, lakini hapo kwa kuhubiri hapa unamwambia Mungu, napenda nisikie maneno ya mtumishi, bali siangalie matendo yake. Piga makofi ya shangwe tena. Unaposikia maneno yake ambayo anatoa itakubariki, lakini unaposema kwamba nipate story yake ambayo alitokea sehemu gani akafikia sehemu gani, na kwambia mtumishi wa Mungu, kama makanisa mingi hatuingii sikia leo. Piga makofi ya shangwe tena. Kama hautakujali kama ule fulani ule wana alikataka mtoto kumbewa kwa masomo, Ule ni mtu mbaya. Haleluya. Unapata story ya zamani, unaacha, unavunjika moyo, na hiyo ndio itatuma sasa ile destination yetu ama ile makao yetu tusifikie ama malengo yetu. Na kama kipindi kama hiki kuna baadhi ya watu wengine hawafiki malengo yao kwa sababu wana vile vitu vya zamani. Piga makofi ya shangwe tena. Oh, fulani alinifanya hivi, fulani alifanya hivi. Lakini kama uko Mkristo wa haki na kweli, napenda leo badilike, uambie kwamba story yangu itachange siku ya leo. Piga makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Haleluya. Uambie kwamba story yangu itafanya nini? Itachange. Tunapoangalia story ya Yesu Kristo alikuwa hapa chini ya jua, alipana story nzuri kabisa. Haleluya. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura 19 mstari wa 24, tusikie maneno gani nasema pale. Tusome tusikie maneno mazuri. Mathayo 19:29. Matthew 19:29, 24. 19:24.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 19 na mstari wa 24, Biblia inasema,
Aha. Tufuate vizuri maneno ya Mungu sinavyosema.
nawaambia tena,
Nawaambia tena kanisa siku ya leo,
ni rahisi zaidi ngamia
ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano kuliko tajiri kupita kwenye ufalme wa mbinguni.
kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi ya shangwe tena.
Amen.
Eti nakwambia tajiri itakuwa ni vigumu sana Wakristo wengi wanapofuata vitu vya kidunia kuenda kwenye ufalme wa mbinguni kumaliza stori yao vizuri. Piga makofi ya shangwe tena. Nakwambia kwamba kuna baadhi ya watu wengine ilikuwa ni story ya Yesu akiwaambia wanafunzi wake, watu wengi walikuwa hawajui, kwa sababu story, unapokuwa unaambia mtu story, panakuwa story ambayo inakuwa vile ni fumbo. Haleluya. Unaambia mtu mwingine ni fumbo, huyo mtu hataelewa ile story inaenda namna gani. Lakini mpaka aelewe kabisa yenyewe ndani kindani kabisa, fuata ile maneno mazuri. Piga makofi ya shangwe tena. Sio kama nilipata vizuri watumishi wa Mungu. Hiyo ni maneno ambayo yuko pale mtumishi wa Mungu alifanya nini? Alitusomea. Tutasoma kitabu cha nani? Cha Proverb, Mezali 4:14-19. Twende kitabu cha Mezali 4:14 hadi 19.
Kitabu cha Methali sura ya 4 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 19, Biblia inasema, usiingie katika njia ya waovu,
Tusikilize vizuri, ndiyo. Aha. Biblia inasema, sio mimi. Usiingie katika njia ya waovu kwa sababu destination yako ama story yako itakuwa mbovu. Tuendelee.
wala usitembee katika njia ya wabaya.
Wala usitembee katika njia ya wabaya, watu wabaya.
Jiepushe nao, usipite karibu nao.
Jiepushe na vitu vibaya kwa sababu story yako itaharibika.
Igeukie mbali
Geukia mbali kwa Bwana, njoo kanisani ukaende zako, kwa sababu walali juu yako, isipokuwa wametenda madhara, wametenda vitu vibaya usiku unapokuwa unalala usiku.
ukaende zako, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi
Uondolee usingizi, unakosa usingizi kulala,
ikiwa hawakumwangusha mtu.
hawakuangusha mtu.
Maana wao hula mkate wa uovu,
Maana wao wanakula mkate ambao umeshaharibika, wanakunywa divai ambayo kwa sababu ile ishalewa, ishachanganyikiwa na vitu vingine.
nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia wenye haki
Bali njia mwenye haki ama stori yako nzuri ni kama vile nuru ing'aayo mbinguni, ikizidi kung'aa na watu watakuangalia hata mchana mkamilifu.
ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho.
Oh Jesus. Ehe. Hawajui kitu gani.
Amen.
Amen. Napiga makofi ya shangwe tena. Nakwambia kwamba kuna baadhi ya watu wengine wanakufanyia, wanakuitilia, wanakutilia vitu vya mbalimbali, wanakutilia story, wanakuungia story mbaya tu ili wakufanye ni wakutilie reputation mbaya. Piga makofi ya shangwe tena. Na kuna baadhi ya watu wengine wanakutilia story ili wakusaidie katika maisha. Lakini wewe Mkristo uko pale siku ya leo, je, story yako ni story ya aina gani? Je, una story ya kusaidia watu wengine ama kuna story ya kupotosha watu wengine ama kuna story ya kwenda kwenye ufalme wa mbinguni? Piga makofi ya shangwe tena. Yesu ni mwema. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Oh Jesus. Napenda nikwambie leo, napenda nitakwambia tungeki mwanzo tu kidogo. Haleluya. Wanaambia sisi tunahubiri sana masaa mengi, lakini napenda nikwambie kwamba usinifuate mimi, kwa bali ni maneno ya Mungu ambayo yanashuka. Haleluya. Bali ni maneno ya Mungu inafanya nini? Inashuka ili kufanya nini? Leo ni siku nzuri ya story. Napenda nikwambie ndio sana story gani katika maisha yako? Ndio sana story yake. Pastor Issa na story yake. Mungu akasema story yako na wewe, sio vile? Na mimi na story yangu. Niko na story, nikianza story watu wengi, sio nikwambie. Eti sisi wa Kristo tunakimbilia destination yetu ya kwenda mbinguni, lakini tunasahau kwamba Kuna vitu ambavyo viko hapa katikati. Labda mtoto wako atakukwaza, labda mama yako, labda tata yako, labda ndugu yako atakukwaza. Na unapolala usiku na kuamuka kunakuwa na story tofauti. Labda unapolala, unapoamuka, utaamka asubuhi unasikia mtu fulani amezaa, kama vile mke wa mke wangu amezaa. Nimelala nimeamka sikia ameshazaa. Hiyo ni story nyingine naanza tena. Haleluya. Unaposema unaenda kazini unarudia kufanya nyumbani, nyumba garage ya mlango iliharibika. Hiyo inakuwa ni story tena. Niache mlango kwa vizuri. Sasa mimi nimeenda tena nimerudia kwa inaharibika. Inaharibika namna gani? Anza kupiga mtoto makofi. Kumbe hujui story ilienda namna gani. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda nikwambie kuna story ambazo zinaingia ndani ya familia na katika jamaa zetu, lakini kama mtegemee Bwana kama mwokozi wa maisha yako, story hiyo itakupeleka sehemu pabaya. Piga makofi ya shangwe tena. Lakini leo napenda nikupatie story ambayo itakupeleka kwenye ufalme wa nani? Wa mbinguni. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda kanisa zima, piga makofi ya shangwe tena. Haleluya Yesu. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Hakuna aliye kama Yesu. Hakuna aliye kama nani? Tunaingia sasa kwenye kipindi kitu kizuri sasa. Kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura 7 mstari wa 13 tunashuka mpaka chini. Nitaenda kwa jina la Yesu. Nasema hivi: ingieni kupitia mlango ulio nini? Mwembamba. Haleluya. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Subiri, ninapoangalia hii ni story ambayo iko pale. Kuna baadhi ya watu wengine wanakuambia sasa hivi tukia hapa tunasema sema kuna kanisa na hapo nje wanapana pesa za bure. Ni nani ataenda kanisani? Nani ataingia kanisani hiyo siku? Watu wengine ni asubiri pomo wana niongea naye. Ameniambia hivi. Ilikuwa muda kwenda kanisani, anachukua muda kabisa na drive pole pole. Ilikuwa ni story sasa, ilikuwa ni muda kwenda kazini. Yeye anakimbizaka gari, anapita huko anakimbia sasa vile Rehema. Eh? Si unakimbia kana una gari. Unakimbia kwa hivi hata polisi anakuja na malai tunapita hakuna shida. Unawahi nini? Kazini. Lakini wakati ya kwenda kanisani, oh, TRESOR la muka lipate mbele 20 minutes. Kama vile leo nilikuwa napenda, sikuwa napenda kuamka, nikwambie. Napiga maana usingizi ndio kwambia ni hatari. Unapiga usingizi mpaka upende kulamuka. Kuna mtu, kuna mastori ambazo zinapitikana, kuna baadhi ya watu wengine ambao shetani, kuna njia ya shetani ambayo anapenda kumata watu, na watu wengi wanapita kwenye njia kubwa, wanaacha njia ambayo iko mwembamba. Na hiyo njia ambayo iko mwembamba itatupeleka wapi? Kuna stori zetu ambazo tufanye ni itupeleka wapi? Itatufikisha mbinguni. Piga makofi ya shangwe tena. Hiyo ni story ambayo itakupeleka mbinguni, kwa sababu matendo yako wewe itakufuata mahali popote pale ulipo. Na unapofika mbinguni hiyo matendo yafanya itakuja nyuma yako. Haleluya. Piga makofi ya shangwe tena mtumishi wa Mungu. Tuendelee mama, tuendelee pale pale, tusomee hapo. Hiyo Mathayo 7:13 uendelee kwa 14.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Eti ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana
maana mlango ni mpana
na njia ni pana iendayo upotevuni,
na njia ni pana ambayo inaenda wapi? Inaenda kwa vitu vingine vya shida.
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Na watu ni wengi ambao wanaingia kwenye mlango mkubwa,
Bali mlango ni mwembamba
bali mlango ambao mwembamba.
na njia imesonga iendayo uzimani,
Haleluya, haleluya, haleluya.
nao waionayo ni wachache.
Nao waionao ni wanani? Ni wachache.
Wachache.
Piga makofi ya shangwe tena. Napenda nikwambie, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Yesu anawapatia story wanafunzi wake akiwaambia, jitahidini muingie kwenye mlango ulio mwembamba. Huyo mlango ni namna gani? Soma Luka 13:24 tusikie namna gani aliwaambia. Luka, ushaipata? Luka 13:24 tusikie inasema namna gani.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 na mstari wa 24.
Aha. Sikia kisi maneno ya Mungu, sio maneno yangu mie. Kama una story yako uko nayo, nitakumalizia mwisho utaenda kupata vizuri.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba
Eti jitahidini kwenda kanisani kwa maana waambia ya kwamba wengi watataka kuingia lakini wasiweze hiyo kipindi ya mwisho.
wengi watataka kuingia wasiweze.
Piga makofi ya shangwe tena. Kuna baadhi ya watu wengine watatafuta makanisa sasa hivi ya corona hivi. Kuna baadhi ya watu wengine watatafuta makanisa wanakosa kwa sababu wanafunga. Kuna sehemu wengine ukienda ukifungua tu kanisa ama unaingia ndani ya ibada, wanakuja kukamata, wanakutoa nje, wanakufukuza. Haleluya. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanapigania wapate time mwanga, lakini wewe ungeki na mwanga mdogo kwenye kanisani, unaona ma Facebook, unaangalia ma live stream, lakini unashindwa kukamata maneno ya Mungu ikamate vizuri kwa akili. Lakini napenda kuambia story yako itakuwa wapi? Jitahidini kuingia kwenye mlango uliye nini? Uliye mwembamba. Haleluya Yesu. Tunaingia sasa kipindi chetu kizuri. Mathayo 7:21. Kuna story hapo.
Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 21.
Tusikie.
Biblia inasema,
Biblia inasema, sio mimi.
si kila mtu
Sio kila mtu anaingia kanisani hata anamuita Bwana Yesu, Yesu namjua mimi ni Mkristo, ataingia ndani ya mlango vizuri.
aniambiaye Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali ni yeye afanya matendo mazuri aliye wapi? Mbinguni. Unapofanya matendo mazuri, stori yako itakuwa vizuri. Unapoingia kanisani, stori yako iko vizuri, utaenda kuitangaza vizuri. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda nikwambie kuna vitu viwili ambavyo napenda nikwambie katika maisha ama katika story. Story ni sawa na race. Race maana ni kupigana ama ni kukimbia, sio vile? Race maana mashindano, ha? Sio vile? Story ambayo tuko nayo ndani ya maisha ama dunia ya leo ni sawa vile mashindanishi. Huyu amekula nini? Huyu amevaa nini? Huyu amefanya hivi. Hiyo ndio story. Ule anajionaka sana. Unaona wadada wakienda kusukana pale, story yao ni nini? Unajua mama, mgakala alivaa vizuri. Unajua mama, mgakala alitembea hivi. Unajua hivi. Maana unasukana, unafaa ni story yako. Unapinda maneno ambayo uko nayo kusema tuongee maneno ya Mungu ya kutupeleka mbinguni, lakini unaanza story nyingine hii ya nani ya kushindana. Huyu alifanya hivi. Unajua ule anajionaka na vulaka mzuri. Mimi nitamshinda tu na mimi. Ule anajiona alifanya hivi. Ule anajiona na watoto yake. Inakuwa ni story ambayo shetani anapenda tushindane. Na kama wewe ni Mkristo ambaye unamtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, hiyo vyote ni vya kufanya ni kusema pitilia mbali, nipishe nipite, nende na Mungu. Piga makofi ya shangwe tena. Unatembea na Mungu. Haleluya! Unaambia tembelea mbali, mimi nasonga mbele. Hiyo mambo ya resa, najua kwamba Mungu yuko pale, ni mshindi wangu, kwa sababu Mungu ameshatushindia. Sio vile? Yesu ametushindia hapa chini ya jua. Tulikuwa na resi zamani, tunakimbia, tuna mashindanishi, lakini Yesu alikuja akasema kwamba nimemaliza yote. Piga makofi ya shangwe tena. Eti nimemaliza yote. Na ya pili ni baro. Nikisema baro maana ni vikosi. Haleluya. Sio vile? Maana baro ni kama vile sasa vile mabataye, sio vile vikosi, sio vile kama vile ni waso, uko na kikundi chako, hiki ni cha kwangu na hiki ni cha huyu, hii ni cha huyu. Na makanisani vikundi vinakuwa. Katika story mnakuwa vikundi mbalimbali. Sio tuko ndani ya kanisa, familia zipo hivi. Haleluya. Mahali popote pale na familia, watoto, huyu anapendana na baba na mama, huyu mwingine anapendana na inakuwa ni vikosi. Story ambayo tuko na Mungu alikusaidia kwa kumpata mke wako, umempata namna gani? Ni story hiyo. Ukapata watoto, ukapata wajukuu, ukapata kila kitu. Hiyo ni story inaendelea. Ndio maana nakwambia Abrahamu alikuwa baba wa imani, alizaa Isaka, Isaka akazaa wengine wa Yakobo na wengine. Story inaendelea mpaka vizazi na vizazi. Hiyo ni story. Lakini story ya Ibrahimu alikuwa nayo, akipenda mimi na wewe tuone ufalme wa mbinguni. Hakuwa anapenda story yetu ishie pale, lakini alimwambia Yesu kwamba napenda watoto wangu wajukuu yangu waone destiny, waone utukufu wa Mungu. Na wako pale, mtumishi wa Mungu, napenda nikwambie siku ya leo, wewe destiny yako ni wapi? Ama makao yako ni siku gani siku ya leo? Je, ukifika kule mbinguni utakuwa story gani ambayo utampatia Mungu? Ama story gani tumwambia Mungu? Napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, siku ya mwisho, wakati wa watu wanafufuka ama wanafufuliwa wanaenda mbinguni, kutakuwa kipindi kizuri ambao Mungu atakwambia ama Yesu atakwambia karibu, karibu hapa mahali hapa, nipatie story. Aina si watu wengine wanapata story, wanasema watakuita tu jina lako, sema Trezor, jina lako haiko hapa, unaweza kulia. No, kuna kwa story kwanza. Haleluya. Kuna kwanza story iko pale ambayo unafanya, unaongelea story kidogo. Napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, ni story gani ambayo utamwambia Mungu siku hiyo?
Unapangilia story gani utamwambia Yesu? Kuna watu wengine watasema kwamba nimepata story, niko na story nzuri kwamba nitamwambia kwamba nilikuwa naimba naingia kanisani kila siku, ni story yangu. Lakini je, hiyo story uko nayo ni story ya aina gani? Una story ambayo ulisema kwamba nimeokoa watu makumi, nimeokoa kanisa, nimesaidia kanisa, nimetembea kanisani nikihubiri, nilikuwa nikipana misaada ya kanisa. Je, story yako iko ya aina gani? Ndugu yangu, napenda nikwambie siku ya leo, napenda story yako hiyo ni story nzuri ambayo tumwambia Yesu, na utaona wengine wazee 24 wanasema kwamba huu ni mwanangu, huyu ni mwanetu, huyu ni ndugu yetu, ametoka kwenye ziki ya hatari na ana story nzuri. Unapoingia jela, napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, wanakuuliza kwamba walikufungia nini wenzako? Mimi siingia jela, lakini wengine wananiambia si ni story, sio vile. Wanakuambia kasema walikufungia nini ndani ya jela? Ukiwaambia sasa niliiba kuku tu wakanifunga, watakupiga makofi. Lakini ukiwaambia kwamba nimeenda kubomoa benki, watakusikia, watakusema kwamba huko mtu wa hatari, wanasikia story ya hatari, kwa sababu benki sio kitu cha rahisi mtu anakubomoa. Haleluya. Sasa na wewe mtumishi ndani ya kanisa siku ya leo, ni story gani ambayo utapeleka kule mbinguni ukimwambia Mungu ama Yesu, ama ukimwambia wale malaika, mnapokaa wa malaika mnacheza pamoja, mnaweza kupata story. Ni story gani utamwambia, utawaambia? Napenda watumishi wa Mungu, story gani utawaambia wale watumishi wa Mungu? Haleluya. Ni story gani? Napenda nikwambia kwamba ni wewe Mkristo wa Mungu unapaswa kusimama imara, ukifanya kazi ya Mungu vizuri kwenye magoti, ukitumikia kazi ya Mungu kanisani, ukihubiri watu, watu wanakosa njaa, wanakuwa na njaa, watembelee, ukiwasaidia, ukiwahifadhi vizuri, na Mungu atakupatia maneno mazuri. Na ndio maana nakwambia kwamba njoni mwanangu katika destiny nzuri. Haleluya. Eti karibu mwanangu katika destiny nzuri, na Mungu atakubariki. Atasema huyu ana story nzuri. Lakini sema kwamba nilikuwa naenda kanisani na late, natoka mapema, nafanya hivi siku nyingine sichezi. Ana story nzuri sasa hivi, pia makofi ya shangwe tena. Sasa hivi ana story nzuri yanko, pia makofi ya shangwe tena. Hivi ana story nzuri kwa sababu yuko na build story yake, ana create story nzuri ambayo yuko nayo. Yuko anasema kwamba mimi kwani kwenda kazini ama kwenda kutembea, acha na kujifunza kupiga drum ya kanisa. Hiyo ni story nzuri anaenda kuiunga. Ili akifika kule mbinguni ama malaika wakishuka watamwambia tupate story ndogo. Hata sema sasa nilitoka Afrika nikafika Marekani nikaanza kufanya kazi. No, hawajali vile. Mungu anapenda kujua story ambayo ulifanya ndani ya kanisa. Je, na huko pale mtumishi wa Mungu, ni story unamwambia mtumishi wa Mungu? Ama ni story gani utapeleka mbinguni? Haleluya. Jiulize mwenzako, muulize mwenzako, ni story gani utapeleka mbinguni? Ni story gani utapeleka mbinguni? Kwa sababu ndani ya kabla ya kufika mbinguni kuna vitu hapo katikati ambao ni shida na matatizo na shida mbalimbali. Mara kwa mara utakosa chakula, utakosa nyumba, utakosa mavazi, kuna kwa story hapo katikati. Lakini ya siku ya mwisho napenda kuona story nzuri kumwambia Yesu, nimeshinda majaribu na nimesaidia watu kanisani, nimefanya kazi ya Mungu kanisani. Dama Tumaini ameimba hapa. Haleluya. Ametengeneza story nzuri. Wewe kila mtu ameimba hapa, ametengeneza story nzuri. Na ni hayo machache nilikuwa nasikia leo. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Amen. Amen. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa kweli tunashukuru kwa neno nzuri. Bwana kubariki. Kila mtu amejisikilia kwa habari ya story. Kwa kweli kila mwanadamu anakuwa na story nzuri na story mbaya, lakini ukiokoka na mazuri na mabaya yote Bwana anafanya nini? Anafunika vile Bafulero wanasemaka furira mabi umbe furira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunashukuru kwa hayo, kwa neno nzuri, najua kila mmoja ameongota yake. Tunasema asante, Bwana kubariki mtumishi wa Mungu. Amena. Basi najua kipindi hiki kinafika mwisho. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona kibaridi kipo? Hakuna baridi nje ya kutosha. Amena. Yeah. Kama kawaida tunajua leo tuna kipindi mbili. Tutamaliza hii kipindi cha kwanza, tunafuatia na meza ya Bwana. Amena. Yeah, so acha tufunge ibada ya kwanza ili tujiandae kwenda ibada ya pili. Asante Yesu, wewe ni mweza yote, tunashukuru kwa kutuneemesha muda huu. Baba, bariki kwa neno nzuri tumepewa siku ya leo. Bariki mtumishi wako mahali pametoka pamepungukiwa. Na si ambao tuliosikia neno leo, Yesu endelee kujaa ndani yetu. Baba, endelea kutubariki sote kwa jumla. Asante Yesu kwa kipindi cha kwanza. Hivi tunataka tufuatie kipindi cha kufuatia. Baba, naendelea kuomba tusaidie na pia kipite mzuri kadri jinsi upendavyo. Amena.
Amen.
Bwana asifiwe. Basi tunajua tunataka ingia kipindi cha pili. Tutaendelea kuimba gisi wanatayarisha.